Baadhi ya changamoto ametutatulia hapo hapo, ikiwemo kututengezea vitasa pamoja na huduma maji ameshughulikia hapo hapo, na nyingine katuambia atatutatulia kidogodogo. Pia tunamshukuru mheshimiwa kwa kuja, pia kuonana naye pia tumefarijika moyoni, tumepata kutoa changamoto zetu ambazo tulikuwa tunazo, na pia ametupa maneno ya busara, kwa sababu kazi hii inahitaji ustahimilivu, kazi hii inahitaji busara, kazi hii inahitaji maneno mazuri ili mgonjwa afurahi.
Tumefurahi sana kuja katika kituo cha afya JK Upenja kwamba kuna mambo mengi changamoto mpaka leo Bi Mboja kazitatua kwa hapo hapo.
Kwa kweli tumefurahika zaidi kwa sababu leo tumeweza kutatua zile changamoto ndogo ndogo tukiwa pamoja na diwani wetu na waziri wetu wa uchumi wa bluu. Tunashukuru sana na tunampongeza sana na tumefurahi zaidi wananchi, mpaka wagonjwa pia wamefurahika kwa kusema ukweli.
Anafanya kazi usiku na mchana, hasa viongozi wote, diwani, mbunge na mwakilishi wanafanya kazi zao vizuri. Leo tuko hapa, tukiwa tuko hapa tunaelekea Upenja. Juzi kuna telefoni tulikuwa Kipandoni. Nafikiri afanya kazi nzuri sana, tunampongeza sana, anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi 90% ukweli kwa sasa hivi.
Kuja kwetu hapa leo ni kuja kuangalia changamoto ndogo ndogo ambazo zina kabili Mahonda yetu na hususan hichi kituo chetu. Kwa tumefika hapa tumekuta changamoto nyingi ikiwemo umeme. Umeme kuna sehemu mapanya wanakula kula zile miundombinu ya umeme, kwa hiyo inapelekea tabu kwa hawa wafanyakazi wetu kuweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo mimi mwakilishi wa jimbo la Mahonda pamoja na mwenzangu mheshimiwa mbunge pamoja na madiwani wote tumekubaliana tuweze kutengeneza hii hali, yani tutatue hii hali. Kwa tuko hapa kujua changamoto, lakini baina ya leo, kesho na kesho kutwa tuko tayari kuja kuitatua hii changamoto ili wananchi wetu wapate huduma za afya kama inavyostahiki.